Kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima upo?
Alhamdulillah.
Mmeenjoy dakika za jioni.
Sana. Kwa tabu. Kwa tabu.
Vipi kwamba shida ilikuwa nini?
Nilisema mwanzoni, siku tunazungumza nilisema mwanzoni, mchezo wa leo ni mgumu sana kwa sababu maiti atamng'ang'ania mwoshaji. Maiti ilikuwa inatung'ang'ania. Na hili liliweka mapema sana kwamba timu tunaenda kucheza nayo ni timu ambayo tayari ishakufa na watataka kupiga chafya. Na umeona maiti leo ilipiga chafya dakika tu wasimamizi wa mochwari walivyoingia tu kwenye mochwari walipiga chafya kuonyesha kwamba wapo hai. Kumbe maiti ilikuwa ishafariki. Na kilichofanyika ni kile kile ambacho niliwaambia mwanzoni kwamba inabidi Simba Sports Club wafanye juu chini kuhakikisha kwamba maiti anakufa. Na uliona dakika sio nyingi maiti alipigwa kibao akazimia tena, lakini maiti alitaka kumng'ang'ania mwoshaji.
Lakini mmeenjoy
Kwa tabu tumeenjoy, lakini kwa tabu. Maiti ilikuwa inang'ang'ania mgonjwa. Maiti alikuwa anang'ang'ania mgonjwa na umeona.
Wapinzani wenu wanasema mmeshinda dakika za jioni sana.
Ni kweli, lakini hiyo ndio maana halisi ya Simba Sports Club. Haishi mpaka ishe, ubaya ubwela. Na utaona kwamba tunamshukuru kocha wetu Fabio kwamba aliweza kufanya mabadiliko ambayo yalileta uhai pale mbele, kitendo kilichopelekea kupata ushindi wa pointi 3. Muhimu ni pointi 3. Muhimu pointi 3.
Ule moto waliouona uliosema wameuona?
Nadhani umeona mpaka tunapoondoka uwanjani pumzi za moto wamepelekewa wachezaji, pumzi ya moto wamepelekewa mashabiki. Kama si jeshi la polisi tungeokota watu wengi pale uwanjani. Jeshi la polisi tunalishukuru sana kwa kuweka ulinzi mkali, lakini walinzi wa uwanja wamejitahidi kuhakikisha kwamba amani inapatikana na usalama unapatikana. Lakini uliona pumzi ya moto ilivyokuwa inawapelekea, ulikuwa unaona hakuna mchezaji ambaye hajadondoka kwa sababu pumzi ya moto ilikuwa ikiwasumbua kwenye matundu yao yote yaliyopo kwenye miili yao. Hakika walijitahidi. Maiti ilikuwa inamng'ang'ania mwoshaji.
Mnyama huyu robo finali imo.
Robo finali tunakwenda, robo finali tunakwenda tayari pointi 6, tayari pointi 6. Tunaenda kuchukua pointi 3 nyingine 9. Huko kwingine Mwenyezi Mungu anajua.
Mnyama anachohitaji ni robo finali.
Sisi tunahitaji pointi 3, waseme watakavyosema. Ni pointi 3 tumezichukua Benjamin Mkapa. Pointi 3 tulizichukua Benjamin Mkapa. Wakija tena tutachukua pointi 3. Na nadhani mashabiki niliwaambia waje uwanjani wapate burudani. Nadhani mmeona burudani iliyotolewa na wachezaji wa Simba Sports Club.
City College inabidi wapate mapumziko kesho.
Natangaza rasmi walimu wote wa vyuo vya City College na wanafunzi wote, kesho ni siku ya mapumziko, hakuna masomo.
Bwana tunairusha hii ujue.
Hakuna masomo, kesho ni mapumziko.
Hii tunairusha.
Na tangazia wakuu wa vyuo popote pale walipo, walimu na wafanyakazi wote, kesho ni siku ya mapumziko. Niulizwe mimi
Unafurahi mshindo wa mnyama.
sana, sijui kama nitarudi nyumbani leo.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.